Sijawala, yani hata nipo hapa nguo za mtoto zenyewe sina. Na unavyoniona ni hivi hivi, sina chochote. Naomba msaada, yani msaada mkubwa kwanza, hata kulala kwenye sijui leo nitalala wapi. Hapa nilipo mtoto sijui nitampa nini, yani sielewi chochote, sina chochote.
Unaishi nyumba ipi?
Nyumba hiyo hapa.
Mazao yameenda, kwa mfano mahindi tumelima yameenda na maji, kuvuna tumeshindwa. Tunaomba serikali tutazame. Huku tunahangaika na maji, mafuriko ni mengi. Kwa mfano sasa hizi umeona majengo, wanafunzi wameshindwa kusoma. Je, kutokana na maji.
Yaani watu wamezama, kuku zimekwenda, nguruwe, mazao yote, na kwa mfano miogo kule sasa hivi hatuna. Naomba serikali itufikirie jinsi itakavyo nani, yani hata miundo mbinu tu usafiri tunashindwa. Hii pale unapoona pale, ile ni barabara ambayo imetokeza moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya ukipita hivi. Kwa hiyo ningeomba tu itufikirie angalau itunulie hata miundo mbinu hii ya kupita.
Tulikusha shauri kwamba huko kwenye maji ondokeni. Mkiendelea kusema kwamba hakuna fedha, basi ni bora ukaishi kule kwenye maji ili ukifa ndio utajua hizo fedha zitapatikanaje. Kwa sababu ile nyumba pale ilijengwaje? Je, kesho na hili kanisa nalo likiondoka hapa itakuwaje? Haya maji yana namna kubwa mbili. Wapo wanaofuata maji, ambao wanaofuata maji wanapaswa kushtakiwa kabisa. Na hapa mmefuata maji. Na wapo ambao maji yamewafuata. Wale ambao maji yamewafuata, wale wanahitaji angalau kuhudumiwa na serikali kidogo. Lakini hapa huu ni mkondo wa maji. Kwa mimi naendelea kuwasisitiza, jipangeni, ondokeni kwenye mikondo ya maji. Hii mikondo ya maji hii, kuna watu wengine wanasema sisi ni wenyeji, samaki na jijia yenyewe, afu tuhame, tuelekee wapi? Mtakufa. Nataka niwaambie, na mwaka huu watu ambao wamesha kufa kwa maji huko wako watatu. Ni ubishi, unamwambia hiki, yeye anasema mimi naweza. Hata sasa hivi tunapokuja hapa kuna watu wako kwenye maji wanavuka hapo. Sijui mnanielewa? Akisombwa huyo mimi sihangaiki. Kwa sababu yeye ana akili timamu anaona. Wanyakyusa mmenielewa? Msipobomoa hizi nyumba nitakuja kubomoa mwenyewe. Maji yakipungua hapo naleta greda na tandika zote. Najua mtakwenda kwa waganga kienyeji, nendeni vizuri. Maji yakipungua hapo napiga mtama hizo zote. Mmenielewa ndugu zangu? Nitapiga mtama nyumba zote kwa sababu tunakupenda. Tunataka uendelee kuishi. Na kuna sehemu ambazo hakuna mafuriko. Sasa kuendelea kukaa hapo na unasema mimi sina hela, hii uliijengaje? Pale Tukuyu leo kijana wa miaka 15 akiwa amelala ndani, ukuta umembomokea na amekufa. Haya mambo ya kuambia ondokeni hapa. Akifa wanasema serikali, kwa nini? Mbona mtujali? Sasa wewe nitakujali vipi? Hivi hata kama unataka kuongeza familia na mke wako, utaongeza na hali ile? Utaongezea kwenye maji mle? Jamani, hebu mniambie akina mama mnacheka hapa. Kweli mtaongezana familia pale kwenye maji pale? Kuku wenyewe wametuzidi akili, kuku wako juu kule. Sisi watu tuko kwenye kanisa mmesahau kuku kule. Kwa hiyo nimekuja tu kuwaambia kwamba huu wote huu ni mkondo wa maji huu. Bonde hili lote hili ni mkondo wa nini? Wa maji. Msitegemee hata kidogo kwamba serikali itampa mtu chochote. Narudia, itampa mtu nini? Chochote. Kwa sababu tulikwisha shauri kwamba huko kwenye maji ondokeni.